Hello hello guys, karibu kwa Mayah01 Show. Na kwa request zenyu mkasema to make follow up. Na leo hii tuko maeneo ya Imara Daima kwa nyumba ya Bonvi. Ule Bonvi nakumbuka ule msee tulifanya naye kwa 3 days ago. Ule msee wa Mwasa ni wa ulevi nini na nini. So tuliamua kutafuta wife yake ambayo ni Faith. Mnakumbuka ama niwakumbushe kidogo? Ndo hii hapa.
Mbona usinielewe? Hakuna kitu ingine umepata.
Hapana. Nimenunua besheni, nimenunua manguo, nimenunua kila kitu. Yaani imebaki tu sahii tulikuwa tuende tununue hizo vitu zingine kitambaa na nini ndio.
Lakini sasa evidence ni nini yenye inasema sasa hii mimi na date na huyo mtu? Sasa picha tu.
Hii picha nimemtumia ukiwa uji kila kitu.
Picha tu. Nikwambia tu nielewe, naweza explain.
Mimi sitaki. No, cheki ya. Cheki bro.
So ni hivyo ilitokea ika happen kwamba ile hiyo ball si ya Bonvi but ni ya Jonte. So tumeamua kuja sababu hiyo wife wa Bonvi kuja akasema kuna kitu nataka kuadmit. So nataka tujue tu ni nini exactly kwa ina happen. So acha tumsikize, tuko maeneo yake sasa. Mnashangaa ni studio gani, but tuko tumeamua kumtafuta tu mpaka kwa nyumba yao kwenye. So hello, mambo Faith.
Poa poa.
Uko salama?
Mm.
Mimi niko salama. Tumefika hapa kwako sasa ni ma late late hours, lakini umesema tu tukutafuta. Kwanza ile siku baadaye mlienda aje?
Tangu tuachane huko kila mtu alienda kivyake. Nikamwongojea hakurudi.
Hawakurudi.
Mm.
Oh, so hajaionekana kwa hii nyumba kabisa.
Mi sijai muona. Mm.
Na maybe simu yake kupiga nini?
Simu aliniachia, so hakuna venye naweza ongea na yeye. Mm.
Oh. Oh, simu aliacha hapa.
Simu si aliacha mara ya mwisho huko venye wakati tulikuwa na yeye. Aliacha simu.
Oh.
Mi tu niko nayo.
Na labda ungependa maybe kukutana naye muongee, mtengeneze maneno ama maoni yako ni gani?
Nilikuwa nataka tupatane na yeye tuongee, tuone kama anaweza kubali arudi.
Oh, kubali arudi, si ndio?
Mm.
Oh, but saa hii situation iko sawa maybe vile una survive nini uko sawa?
Mi niko sawa lakini najua tu kukaa bila yeye tena ni stress. Unaanza tu kustressika kwa nyumba, kuboeka peke yako. Kitu kama hiyo.
Oh.
Mm.
Ni sawa sawa. So last time ulisema oh, si kupenda kwako ilibidi kuna uta confess. So sijui ulikuwa unataka confess kuhusu nini?
Yeah, nilisema but si nilisema nitasema akiwa.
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 Hapana, unajua sasa mimi najaribu kuwaleta pamoja. Sio lazima nikuwe najua story yako, story yake. Sababu unajua by the way tumekutana naye.
Mm.
Ako tu mahali huko but sasa ni mlevi. Alikuwa analewa before? Hakuwa mlevi.
Sijaiona kama amelewa. Mm.
Sasa ni mlevi, yani ana mix kila kitu.
Wow. Labda tu ni stress.
Stress ndio?
Mm. Kama unaweza ongea tu na yeye aache na arudi tu kwa nyumba tukae poa.
Kuna counselor fulani anamcancel cancel kidogo, ikawa na improve but alikuja akasema tumpee muda ndio sasa kuja kutana naye muongee.
Sawa.
Lakini sasa tuelezee tu maybe nini ili happen haswa. Hiyo mimba ni ukweli si ya Bonvi?
Mimba si yake, ni ukweli si yake.
Au
Lakini kulikuwa na sababu.
ulikuwa na sababu?
Mm.
Hebu sababu ni gani?
Ni story mrefu.
Tuko hapa kusikia hiyo story. Sababu watu wako willing, eh? Ma viewers wanataka tu kujua exactly nini happen.
Wow.
Tueleze tu hata nusu tu kidogo tu.
Anyway, ilikuwa tu issue kati yangu mimi na yeye. As in issue ilikuwa tu ni yeye.
O, ni yeye.
Shida ilikuwa tu ni yeye.
Yeye aje, yeye labda hakuwa anataka mtoi ama nini.
Yeye alikuwa by the way, yeye anatamani tu mtoi, yeye ni wale watu wanapenda tu kukaa na watoto kwa nyumba. So tangu tukae na yeye alikuwa ana wish tu mimi nimpatie ball, nimzalie. So tumekaa sana tukijaribu tu kupata ball. Akijaribu tu nipate ball, but ikakuwa tu ni shida.
Oh, ni shida.
Mm. So hatungejua shida ni nini. Mi nika proceed tu nikaenda hosi, nikafanyiwa check up, mi nilikuwa sawa. So ilikuwa tu imebakia ni yeye.
Ikabidi pia yeye nimekuja nimemconvince, nikamdanganya tu hivi hivi juu huwezi kujia mtu direct, obvious atakuuliza ni nini.
Mm. Mm.
Nikamwambia tu tuende usiku na kitu fulani nataka kuona.
Mm.
Na tulienda tukapimwa, kasa ikakuwa shida ni yeye.
Mm. Oh, so tuseme so ye alijua shida ni yake ama hakuambiwa ama kulienda aje?
Yeah, alijua shida ni yake na ikakuwa sasa kuna venye aliambiwa hiyo sio shida, haezi ishi nayo milele, kuna dawa yenye atapewa, atatumia na after a period of time like 9 months atakuwa sawa.
Mm. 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 So amai rudi hosi after hizo 9 months ama hajairudi hata?
Sasa ikakuwa venye alipewa
Mm. Mm.
zilikuwa first stage, second na third. Yeye akatumia venye third stage iliingia, mimi nikadhani venye ataimaliza atakuwa sawa.
Mm. Mm. Mm.
But tulikuwa tumepewa after hiyo third stage akimaliza dose yake, hiyo tuangalie hiyo next month kama sitakuwa bado nimepata ball, bado turudi hosi aonekane shida tena ni nini.
Mm. Mm. Mm.
Alafu sasa ndo tuka after hiyo one month, mi venye tulikaa 2 weeks nikaona bado mambo iko bado.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Mi nikajaribu tu kunini.
Jaribu toko.
Sikuwa nataka kumdisappoint kwa maisha yake.
Mm.
Na sikuwa nataka kumuonyesha kuwa yeye ako hivyo. Juu yaani as in yeye hawezi pata mtoto kwa maisha yake yote.
Mm. Mm.
So ikabidi nimecheza tu kama mimi at least afurahie tukae poa.
Mm. So ukacheza tu kama so in short maybe tuseme huyo mtu mwenye sasa tushafika kwa Jonte. Huyo ni Jonte mwenye ucheza naye ni Jonte, si ndio? Huyo Jonte mlikuwa naye time mlikuwa na Bonvi ama Jonte alitokea wapi sasa?
Yeye amekuwa best yangu for long.
Mm.
Sasa venye hiyo nini ili happen hivyo, akakuja akapata na yeye huyo Bonvi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hawezi patia ball, hawezi nini, nikaona tu niende kwa Jonte.
Mm.
Tukafix tu hivyo ikakuwa hivyo.
Mm. Oh, so Jonte ni best tu.
Ni beshte tu.
Mm. Oh. So Jonte alifanya tu ile tu mara moja ama mlibahatisha mara kadhaa ndio ikatokea?
Yake ilienda tu, ilikuwa tu sawa, alifanya tu mara moja tu.
Mm.
Ikakuwa tu sawa.
So after hapo mlicut na Jonte ama bado mna communicate?
Sasa si mimi nilikuwa nataka tu hiyo tu anipatie ball na hiyo story ikaisha tu.
Mm. Au ikaisha tu hivyo. Oh. So na Jonte uliwahi mwambia alishika boli yake ama ulimwambia nini sababu yako mbona unataka kwenda naye ama uliwahi mwambia reason?
Si kumwambia tu sababu, juu alikuwa beshte na ameishi kunikatia.
Mm.
Mi nilikuja tu nikamweka tu kama surprise nikaenda tu kwake.
Mm.
Alafu ika happen tu hivyo yeye hakujua, lakini alijua tu nimepata ball.
Oh, so anajua amepata ball lakini yeye ako sure kama ni yake pia. Ama alikuwa sure?
Lakini alikuwa sure ni yake, lakini hakuwa anajua sababu ni kwa nini.
Mm. Mm. Oh. So sahi anajua tu uko na ball yake, si ndio?
Anajua niko na ball.
Na mna communicate mtu anaendelea aje clinics nini?
Last tu kuongea na yeye ilikuwa zile message sasa mlipata nikiwa nimemwambia niko na ball.
Mm. Oh, hiyo sasa.
Hizo message mlipata sasa.
Oh. Mm.
Lakini kutoka hiyo time nikamwambia sasa kutoka hapo Bonvi atashughulikia kila kitu, hiyo story tu iishe hivyo.
Mm. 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 So tuseme in case Bonvi akatae kabisa kurudi, unaweza tafuta Jonte labda akuwe sasa, sababu si yeye ndio umesema the real father. Unaweza mtafuta tu akuwe sawa available baada ya vile sasa hivi unaona uko upweke uko nini.
Haya, sidhani kama naweza tafuta Jonte juu mi sijai tamani kukaa na yeye.
Mm.
Mtu mwenye nilikuwa nimeplan kukaa na yeye kwa maisha yangu ni Bonvi.
Mm.
Mwenye nataka tu muongee na yeye at least tuone kama anaweza rudi. Yes, sikatai mtoto si wake lakini happen tu na nitaongea tu na yeye anisamee.
Mm. Mm. Oh. Sasa ni kwa vitu tujaribu iwezekanavyo, si ndio?
Juu mi nilifanya tu juu yake, si ati nilitaka kumdisappoint ama nilikuwa napenda Jonte.
Mm. Oh. Sasa so tutajaribu kutafuta Bonvi. Sasa kumbe sasa yuko kwa counselor sababu lazima apunguze punguze ulevi kidogo, arudi kwa senses ndio aweze sasa kufika hapa muongee muone hiyo nini mtatengeneza aje.
Sawa.
So wacha tu tuonje, tutaja kuma engage by sema tu by one week hivi maneno itakuwa sawa. Anapunguza hiyo, sasa ni stress, ninapunguza tu stress, acha apunguze pombe, tena sawa, itakuwa sawa.
Sawa, we jaribu venye unaweza juu arudi kwa nyumba.
Sasa acha nitaongea naye alafu takuja hapa mzungumze. Tuta try your best mpaka mrudiane vile mlikuwa. Sasa asante sana kutukaribisha hapa kwenu. Tarudi tena tujue inaendelea aje na tu fix kila kitu, tujaribu kurudisha vile ilikuwa.
Haya.
Sawa, nimeshukuru sana Faith. Tuonane next time, asante.
Sawa.
Sasa guys, vile mmeona tuko huku Imara Daima kwa Bonvi. So ni Bonvi tumtafute tu sababu well, stuff man. Faith ameadmit vile kulienda na ni ngumu, ni ngumu hata wenye una watch najua ni ngumu situation yenyewe yenye ibidi yani ikatokea hivyo, but makosa hutokea na tutajaribu iwezekanavyo warudiane, wale mtoi wao wakuwa kama family. Sawa, thank you guys, see you next time.